Wenye baraka kuanzia kesho. Na tukianza taarifa zetu, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki jioni hii ametembea katika jumba la Nyayo kujionea kwa macho kinachoendelea katika madai ya ufisadi na madhila wanayopitia Wakenya wanapojifikisha katika jumba hilo kupata huduma mbalimbali za serikali kama vile kupata pasipoti. Kindiki alianza ziara yake nje ya jumba la Nyayo pale alipojumuika na Wakenya wa kawaida. Wengi walilazimishwa kuondoka pale kwani hawakuwa na shughuli zozote maalum. Mle ndani, Kindiki alikaribishwa na foleni ndefu za Wakenya wakingoja huduma za idara ya uhamiaji. Kindiki aliomba rai kwa niaba ya serikali kwa mashine zilizoharibika na kusema kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 1.2 ili kununua mashine zingine za kuchapisha pasipoti kwa Wakenya. Ameahidi kukamata maafisa wafisadi zaidi usiku wa leo.
Working here, security officers, immigration officers who are doing a good job, and I really applaud them and ask them to continue patriotically serving their fellow citizens. But the truth is also, the public cannot be complaining in vain. There must be a few among us who are soiling our name. And that's why I said last week, and I want to repeat it now. We will clean up this place from corruption, cartels, and anyone who is asking for bribes from this space, whether is a police officer, whether it's an immigration officer, whether it's a public official of whatever rank, even if they are ordinary citizens who have come to do brokerage for bribes here, we will arrest them and prosecute them, all of them. You have seen already we have started. We have already made some arrests. I want to make it clear, this space is not available for corruption.
Na mtazamaji, na sasa anajiunga nasi Brian Mushiri aliyefuatilia ziara hiyo ya Waziri Kindiki. Brian, ziara hii ya kushtukiza inaashiria nini?
Shukran sana Nuru, kutoka upande wa pili wa studio. Ndio ni siku ambayo tumeona tu namna mpya ya kuendesha masuala ya serikali, ambapo waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alifika pale katika jumba la Nyayo, na inaashiria tu kwamba sasa serikali na Wizara ya Usalama wa Ndani na pia Wizara ya Uhamiaji itaendelea tu kuvuruga wale ambao wanazidi kuwaibia Wakenya na wale ambao wanazidi kutumia fursa hii ya Wakenya kupata pasipoti pale Nyayo House. Wataweza kuanza tu kuangaliwa katika macho ya kina zaidi na serikali, na pia ni jambo ambalo hatujazoea kuliona sana ikiangaliwa ama ikiangaziwa kwamba pale Nyayo House unapata kwamba Wakenya mara kwa mara wakifika pale huwa ni siku ndefu sana. Unafunga shughuli zako zote za siku mzima kwamba unaenda pale Nyayo House kupata pasipoti ama kujiandikisha tu ili uweze kuweza kupata ama kupewa pasipoti yako. Kwa hivyo ni jambo ambalo waziri wa usalama Kithure Kindiki anasema kwamba haifai Mkenya yeyote ambaye amelipa ushuru, ambaye ni Mkenya huku, na hata wale ambao wanahitaji vifaa tofauti tofauti kutoka jumba hilo, waketi wafunge siku zao zote, siku kadhaa. Tumeona na wengine pia wamekaa karibu wiki mzima bado hawajapata hata kuweza kuangaliwa ama kuchukuliwa alama za vidole. Nuru.
Naam, Brian, tunafahamu maafisa wanne walitiwa mbaroni ila hatujasikia majina makubwa yakitajwa. Waziri ameashiria chochote kuhusu hilo?
Waziri tuliweza kumuuliza swali hilo kwamba tuliona maafisa wawili wiki iliyopita na wengine wiki hii, na pia ameashiria kwamba ataangalia kwamba wengine watakamatwa hata usiku wa leo. Lakini pia tulimuuliza tu waziri kwamba hatujawaona wakifika pale kizimbani kule kotini, pengine kujibu mashtaka kwa sababu ya ulaghai ama yale ambayo wamekuwa wakitekeleza pale katika jumba hili la Nyayo. Waziri alisema kwamba serikali bado inazidi kuangalia, bado inazidi kuwachunguza, na hivi karibuni tutawaona pale kotini, katika vizimbani, katika koti mbalimbali nchini wakiweza kujibu maswali ama mashtaka ambayo yamewekwa mbele yao. Nuru.
Naam, shukran sana Brian Mushiri, tunatumai.